Watu wanapotezaje hatima zao? Namba moja, kwa ajali. Kwa ajali mtu anakufa au mtu anavunjika miguu. Kwa mfano mimi Dennis nikipata ajali sasa hivi nikavunjika miguu, maana yake kuna namna injini imepungua spidi, kuna sehemu sitaenda. Nikivunjika mikono, kuna namna nimepungua spidi, nitasomaje? Nitafunguaje vitabu? Haya, kuna namna nyingine, kwa mfano ikitokea nimepata shida kwenye macho, sitaona. So nitakuwa sisomi, nitakosa vitu fulani. So kuna hatima nyingine ambazo zinapigwa kwa ajali. Unashangaa unapata tu ajali ajali. Wewe uje kugundua kwamba mtu anakuambia tu mimi ni mtu wa ajali ajali tu, ajali ajali tu. Kinachotafuta hapo ni nini? Hatima. So vita zingine za hatima ni ajali. Mtu alikuwa tu ni mzuri, anampenda Mungu, ghafla ajali, amevunjika mguu, ajali, amevunjika mkono, ajali, amepata shida fulani, hawezi kuendelea tena. Unaona yule mtumishi tulienda kanisa fulani juzi, mimi na wewe, kuna dogo mmoja ulimuona kule mbele yuko. Hatima. Dogo alikuwa anapiga injili ni balaa. Akaambiwa kuna mama mmoja ana shida, akamuombee. Dogo hakupima uzito wa rohoni aliyokuwa nao, akaenda akavamia msitu wa mapepo. Piga pawa katika jina la Yesu. Mbona akamwambia utujui wewe, tunakupiga tukio ambalo litadumu. Akampiga tukio. Mpaka sasa tunavyoongea, amemwacha na alama. Ndio ile unayoiona. Hakuwa vile. Mimi namfahamu akiwa mzima kabisa. Na alikuwa na maisha safi. Kwa mtu anafuga nywele zake safi, alikuwa smart. Vizuri kabisa. Mfupi vile vile lakini smart kweli kweli, akili zinafanya kazi vizuri. Lakini hatima ikapigwa mapema. Maana yake wangemwacha angeenda mbali. Lakini amepigwa mapema. So nini? Ajali. Hatima zingine zinapigwaje vita? Mimba ikitolewa. Dogo ametungwa mimba iwe ya maana, mama anatoa mimba. So hatima imekufa. Ndio maana kutoa mimba ni hatari sana. Umefanya kosa, umefanya uasherati, umezini, mtu amepata mimba, usitoe, acha mtoto azaliwe. Hujui mtoto amebeba nini. Imagine Magufuli angetolewa. Ngoja niongee kitu Watanzania wafurahi. Imagine Mama Samia angetolewa mimba yake, tusingekuwa na rais wa kike. Si ndio? Imagine mimi ningetolewa mimba yangu, usingekuwepo wewe hapa. So unaweza ukawa unatoa mimba kawaida eti kwa sababu nimepata mimba sio wakati wake na siwezi kuzaa, nitaonekanaje? Kumbe unatoa mkombozi wa taifa. Unatoa mtu ambaye Mungu amekusudia aje afanye makubwa. Mtumishi, kwa unahamasisha watu wafanye uasherati na uzinzi? No, umefanya uasherati na uzinzi, mimba imetunga, hiyo mimba ni makusudi ya mapenzi ya Mungu, kwa sababu Mungu angetaka angeizuia. Tendo lenu ni nyewe wenyewe tunawaachia. So usitoe mimba kwa sababu tu hauna hela. Mungu akiweka kusudi ndani ya mtu anajua kulilea. Nani asiyemjua Musa? Musa alizaliwa akiwa wapi? Misri, kwenye nchi ya utumwa. Kwani Musa ni mtu wa Misri? Ni Mwebrania yule. Lakini mimba yake imezaliwa akiwa wapi? Utumwani. Na Waebrania wanatakiwa wafanyeje? Wafe. Wawe watumwa, wafe, watoto wasizaliwe pale. Mama yake akafanyaje? Akamchukua Musa, akamweka kwenye kisafina. Lengo ni nini? Aende na maji, pengine akiokotwa huko sawa. Angalia Mungu alivyo ajabu. Kumbe ukombozi wote wa Israel umefichwa ndani ya mtoto mdogo anaitwa nani? Musa. Imagine mimba ya Musa ingetolewa. Imagine mimba ya Musa ingetolewa. So kila aliyetoa mimba amesababisha hasara kubwa kuifanya dunia iwe jinsi ilivyo leo. Tunahangaika leo kutatua matatizo ambayo hayaishi. Kumbe kuna dogo ambaye alitolewa miaka 25 iliyopita. Pengine leo hii angekuwa na hekima ya kusaidia nchi mahali fulani ifike. Tunahangaika leo viongozi wa haki, hakuna haki, tunaonewa. Kumbe kuna mtu ambaye mimba yake ilitolewa miaka 40 iliyopita. Leo hii angekuwa waziri sehemu na ana hekima ya kutatua changamoto. Lakini kwa sababu mimba ilitolewa. So tukizungumzia vita ya hatima, hatuzungumzii tu vitamaa vidogo vidogo, tunaangalia mpaka chini huku. Binti umestarehe mwenyewe na kijana wako, umepata mimba. Hiki kinachokuambia utoe ni nini? Mwivi hadi. Mwivi anafanyaje? Anaiba, anachinja, anaharibu. So huyu binti anapata nguvu ya kusemaje? Acha nikatoe mimba. Yeye anaona ni wazo la kawaida, kumbe ni shetani ameshajua huyu dogo anayekuja huyu atakuwa kitu cha maana, ndio nakuongezea wazo. Imagine binti hajawahi kujua dawa kutoa mimba, lakini baada ya kupata mimba tu anapata dawa, anapata washauri wa kumwambia mimba inatolewaje na mimba inatoka. So kumbe ningetolewa mimi leo hii usingekuwa hapa. Wewe umetoka ulikotokea, mimi sikujui, ndio nimekuona leo mara ya kwanza. Lakini umekuja hapa eti ukasema mimi niliachwa hai. Sio kama unaelewa ukubwa wa maono.
Mtu yoyote anayetoa ujauzito sio akili yake, ni shetani anaua nini? Hatima ya mtu, hatima ya taifa, hatima ya jambo fulani.